Tukiongelea katika again katika vitu ambavyo tunasema hizi ni vitu ambavyo watu wengi pia wanajiuliza, sawa, mtaji ni mdogo, lakini how about wanauzaje yani?
Mm. Mm.
Yeah, I think watu wengi wanakuwa na hiyo hofu pia wakati wanataka kuanza biashara.
Mm. Mm. Tauzaje, nitatoa, nitajengaje timu au watu nitawatoa wapi?
Yes, wanauzaje, wanakuaje? Yes.
Yeah, sawa sawa.
You know, yeah.
So kwenye upande wa kuuza, kwamba huwezi kutoa information ya kitu chochote ambacho ukifahamu na kikakuwezesha wewe labda kupata kitu fulani.
Yeah. Mm.
So kikubwa, mtu unavyoanza biashara utapata mafunzo na tuna njia tofauti tofauti ambazo ziko proven katika hizi nchi 165 zimeweza kufanya kazi, na wewe pia utapata ya mafunzo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utapata mafunzo kuanzia A to Z, jinsi gani tunafanya biashara yetu ili iweze kufanikisha wewe kuuza.
Mm. Mm. Yeah.
Kuhusiana na watu, kila mtu ana watu.
Yeah.
Tumezungukwa na watu, tuna familia, tuna majirani, sijui tuna ndugu, tuna watu ambao tunakutana nao katika maisha ya kila siku, makanisani, misikitini, sijui kwenye mashughuli, sehemu tofauti tofauti.
Tumezungurukwa. Yeah. Yeah.
Lakini kuna hizi social media platforms ambazo zinatusaidia pia kuweza kuengage na watu kila siku. Kwa hiyo utapata mafunzo ya kina ambayo yatakuweza kukuwezesha wewe kuweza kuengage na watu na kuweza kutoa right information about our product na kuweza kuuza.
Mm.
Kwa hiyo imagine kwa Tanzania sasa tuna miaka 13. Kwa hiyo kama hizi bidhaa zingekuwa haziuziki, it means kampuni haiwezi kuendelea tu kuona kwamba inapata loss lakini bado tu imeshikilia.
Yeah.
Kidunia tuna miaka 41, tunaelekea mwaka 42 by mwezi wa 5.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba watu kampuni haiuzi lakini bado tu imeng'ang'ania kusimama pale. So kwamba wewe tu ikuingie tu akilini wewe kwamba ni vitu ambavyo vinafanyika.
Yeah.
Kama sisi tunafanya na tumeweza kuvifanya na watu wameweza kupiga hatua, tukaacha kila kitu aside na kuweza kufanya kitu hiki, it means hata wewe pia unaweza ukakifanya.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, that what I can say.
Yeah. Yes.
Na I think one of the big problem kingine ni kwamba watu wengi wanataka waanze kitu ambacho tayari wanaona all the way through, yaani mpaka mwisho, yaani ajue kila kitu, ajue nini anafanya, ajue kila kitu.
Yes, that's true. Mm.
Mimi kiukweli, wakati naanza hii biashara sikuwa najua how it is being done, yaani mtu anawezaje kufanya, lakini niliambiwa kwa kuwa kuna mafunzo na mwongozo, na nikakuta kuna watu ambao wamefanya the same thing na wamefanikiwa.
Mm. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Nikaona kumbe na mimi naweza nikajifunza nikafanya kitu ambacho anakifanya.
Yeah. Yeah.
Na kiukweli baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe nilitakiwa nielewe mfumo wa biashara jinsi ulivyo.
Yeah.
Watu wengi wanadhania you have to sell the products to everyone.
Au kwa watu wanazaga tunatembea.
Ehe, tunatembea au tunataka tuuze kwa kila mtu, lakini kumbe unatakiwa utafute wateja wachache ambao wamezielewa hizi bidhaa na ambao watu utaendelea kuwa service au kuwahudumia katika daily basis, walau 20 mpaka 30.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Sasa ukishapata hiyo concept, then inakuwa ni rahisi kwako kujua kwamba kumbe hii ni type ya marketing ambayo unahudumia watu wachache wachache.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikihudumia wachache na mwingine atahudumia wachache na mwingine atahudumia wachache na mwingine atahudumia wachache.
Wachache.
Na kiukweli ziko njia nyingi sana, na wewe ndio unaamua njia zipi ambazo uzifanyie kazi.
Yes.
Yeah.
Yeah. Well, that's very true. Wow.
Lakini pia kikubwa ni kwamba unafundishwa, si kitu ambacho unaenda tu unakifanya.
Yes.
So unapata ile support kutoka kwa mtu ambaye amekuonyesha hii biashara, watu waliokutangulia katika biashara, sababu ni watu wenye uelewa mkubwa sana na tayari wameshafanya.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa imagine unafundishwa kitu ambacho na mtu ambaye tayari ameshakifanyia kazi.
Mm. Mm. That's very true.
Lakini pia tuna special trainings ambazo tunazifanya ndani ya nchi, tuna events, lakini pia tuna trainings ambazo tunazifanya hadi nje ya nchi, ambayo ili kukuwezesha wewe kuwa na skills ambazo za kufanya ufanye biashara yako in a professional way.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kitu tu ambacho mtu labda cha kusadikika, hapana, utapata mafunzo ambayo ya uhakika ambayo yamekuwa proven all over ndani na nje ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo that's what we can guarantee you.
Mm. Mm.
Na of course pia tuna tools. Tuna tools ambazo pia zinaweza zikakusaidia.
Mm.
Kwa mfano, tuna videos ambazo zimetengenezwa za products tofauti tofauti.
Yeah. Maalum kwa ajili ya products, kwa ajili ya,
Let's say unataka umhudumie mtu anayependa kupungua, tuna video yake ipo. Let's say personal care products, ziko video za personal care ambazo unaweza ukamtumia mtu, umeona eh?
yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kingine ni kwamba una uwezo kabisa wa kuweza kutumia hizi tools kama vile hizo flyers, kama hizo product catalog.
Mm.
Hizo vyote ni njia ambazo kama tools zinatuwezesha kufikisha taarifa kwa watu wengine pia.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hivyo pia zote zitakusaidia wewe kwenye kujenga hiyo customer base.
Yes.
Yes.
Yeah. Yeah.
Yeah, but on top of that pia kwamba wakati unaanza biashara we understand kwamba hauna hiyo experience kuhusiana na biashara au bidhaa zetu.
Training ndio kitu cha muhimu.
Kwa hiyo tutaanza kusaidia kukusupport kuweza kutoa information kwa watu ambao ungependa tu hii information iwafikie until wewe utakapokuwa able sasa kuweza kusimama on your own.
Mm.
Kwa hiyo usipate hiyo hofu kwamba sasa ninaanzaje kuzungumza na no, tutakuwa pamoja.
Yeah. Mm.
It's a teamwork ambayo itakuwezesha kabisa kwamba na wewe kukujengea confidence, kuweza kutoa ile taarifa kwa kutusikia sisi tunafanya practical kwa kupitia watu wako ambao Ningependa tuwashirikishe tukishawaunga.
Mm. Yeah. Na wewe unajua Forever ni kama